Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Tuko hapa bado na hii story ya Mange pamoja na Niffer, ambapo Mange Kimambi bwana akaweza kumlalua kweli kweli Niffer baada ya Niffer bwana kuwa amemcheka Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuvuliwa nguo na Diamond Platnumz baada ya Diamond kuwa amekanusha kuwa yeye bwana hajaachana na Zuchu, bado anapendana na bado wako wote sana. Kwa hiyo wale wote ambao walishadadia na kukurupuka baada ya Diamond kusema kwamba jamani, mimi niko single, sina mahusiano na mwanamke yeyote, Diamond aliwaambia kwamba jaribuni kupunguza miemko, msiwe sana na papara, muage mnajuaga kusikilizia kidogo, kwa sababu mimi nimewatesti tu na nyie mmejaa. So akasema mimi bado niko kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha karafuu, naendelea kula bata, naendelea kula raha. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo Niffer bwana akaja akacheka kweli kweli na kusema kwamba kuna sehemu nasubiria hotuba, akaweka emoji ya kucheka. Mange Kimambi akaja akasema basi Niffer umefurahi, teja limenivua nguo na utoe app yangu kwenye simu lako feki, sitaki uitumie tena app yangu na username yako ya app nikijua na kublock. So huyu akaja akasema kwamba Niffer angemuuliza kwanza Kinje, anasema kwamba ukitaka dada Mange, ukimcheka dada Mange what next? So huyu hapa anasema hata Kinje jamani aliponzwa kisa kucheka tu. Unaona bwana, kisa kucheka tu. Yakaja akasema kwamba simu tununue au tuache dada Mange. Yakaja akasema mpaka sasa hivi Simba la Masimba 5, dada wa taifa moja, ni dakika za jioni kabisa. Anasema wacha tuone kama atarudisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba Niffer hajaona Kinje kilichomkuta, ngoja nisubiri kitakachofuata. Huyu akaja akasema pia kwamba haya sasa timu Mondi tujuane hapa. Yakaja akasema jamani, ushogo umeisha, hata masaa 24 bado. Yakaja akasema hii ile simu leo imekuwa ni feki tena jamani. Ile simu leo imekuwa ni feki tena jamani. Yakaja akasema kwamba kuna wanao fikiria dada Mange ako serious kuanzia jana, kwamba dada Mange ako serious kuanzia jana usiku. Anasema kwamba hizi stori zake ni za uongo jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeanza kuwapangia wateja, baada ya wao kuweza kutumia VPN. Naona umepata hela, kiburi kimeanza. Mwingine pia akaja akasema ila Mange Kimambi sidhani kama Niffer anakuchukia, nimeona mimi amecomment kwenye ile posti ya Bandari kuchelewesha kutoa mizigo ya watu. Okay. Akaja akasema kwamba ile simu ya Niffer mtu akiiona tu unajua kuwa ni fake. Mie nilitaka kusema nikaona wacha ni nyamaze. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi ushoga wake unanipaga raha sana. Akaja akasema endelea kunyamaza, maana unaweza kuamsha kesho, kwa maana unaweza kuamka kesho ukakuta Mange Kimambi anaipigia tena debe OG. Yakaja akasema dada wa taifa ni kigeugeu. Juzi tu hapa ulikuwa unamsifia unasema anakusapotigi, leo tena simu yake imekuwa feki. Yakaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi jamani, kwa sababu kwamba anasema kwamba sasa hasara ya nini dada Mange? Hasara lakini anaonyesha kwamba hasira za nini dada wa taifa, ni bora ujililie zako mpaka kwikwi unywe maji kiishe. Yakaja akasema kwamba sasa kwani tusifurahi kwa nini sasa? Anasema kwamba weye si unajifanyaga unajua kila kitu, kumbe umepigwa na kitu kizito kichwani. Pole mwaya. Yakaja akasema ila dada Mange bwana, Watanzania wanakupenda sana jamani. Yakaja akasema kwamba bro, umesema mapema, maana dada Mange alikuwa kasha huzunika jamani. Mwingine pia akaja akasema lakini anasema kwamba bora umesema mapema, maana dada Mange alikuwa kasha huzunika jamani. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi pamoja na yote ni comedian kwenye caption zake kijama. Yakaja akasema urafiki wa Mange na Niffer umedumu kwa siku moja tu, nimelia sana ise. Alafu nikakumbuka hii ni Guinness Book. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Unanongwa sana wewe Mange Kimambi. Yakaja akasema mganga wa Zuchu na mama yake akakuta simu imeita sana ina missed call 679,574. Alifahamka tu akawasha switch mambo yakawa sawa. Chezea Mzanzibari wewe. Yakaja akasema kwamba donge Zanzibari ni hatari. Yakaja akasema ila Mange Kimambi una kiti chako cha mbinguni cha umbea, kwa sababu kwamba ukistaajabu ya Kinje utayaona ya Niffer. Mwingine pia akaja akasema kwamba kesho Niffer atachafua hali ya hewa, kwa sababu kwamba dada wewe ni chenga, yani dakika mbili usha change gear. Mwingine akaja akasema kiukweli hata mimi nimemfahamu Niffer kwamba kiukweli hata mimi nimefahamu Niffer hajakukusudia wewe Mange Kimambi. Nilichofahamu maana alitaka ukiamka tupate habari kutoka kwako kwa post ya Diamond Platnumz na huyu Zuchu. Dada Mange, ila hapa kusema kweli Niffer hana kosa na utamlaumu bure. Kwa kweli soma vizuri SMS ya Niffer, hajakukusudia wewe Mange Kimambi. Okay, yakaja akasema kwamba ila Mange Kimambi unatuchanganya sana my world. Yakaja akasema pia kwamba ngoja yeye yamkute yaliyomkuta Kinje. Anasema kwamba kicheko na emoji zilimponza. So Mange Kimambi mtu akimcheka tu tayari imeshakula kwake. Dada wa taifa hatakiwi kuchekwa. Dada wa taifa inatakiwa kusifiwa. Hata kama akizalilishwa, hutakiwi kumcheka, takiwa kumsifia. Ni protocol za kijeshi. Hakuna kumcheka mwanajeshi, hakuna kumcheka mkuu wako wa kitengo. Kwa hiyo protocol za umbea kwa Mange Kimambi, na hakuna kumcheka Mange Kimambi mkuu wa kitengo cha umbea.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.